ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innal muslima idha ada akhahu almuslima lam yazal fi khurfatil jannati hatta yarji'a. Qila ya Rasul Allah, wama khurfatul jannati? Qala janaha. Rawahu Muslim. Katika ukumbusho wa leo, bado katika ukumbusho uliotangulia tulikuwa ni wenye kuzungumzia fadhila ya kumtembelea mgonjwa. Bado tuko katika fadhila ya kumtembelea mgonjwa, na hii ya leo ni hadithi ya Thauban. Ukumbusho wa leo ni kukumbushana hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal muslima, hakika ya Muislamu, idha ada akhahu almuslim, anapomzuru, anapomtembelea ndugu yake Muislamu, lam yazal fi khurfatil janna, anapokuwa amemtembelea mgonjwa ambaye ni Muislamu, bado anabakia katika khurfa ya janna, anabakia katika khurfa ya janna hata yarjia, mpaka atakaporudi kwake. Ametoka mtu akiwa na nia ya kwenda kumtembelea mgonjwa hospitali, nyumbani, dukani, hata pengine amefunga safari kwenda kumtembelea mgonjwa katika kijiji kingine, kitongoji kingine, mji mwingine, nchi nyingine, kwa sababu moja au sababu nyingine, lakini anakwenda kumtembelea nduguye huyu ambaye ni Muislamu, ndugu wa kidamu au ndugu wa kiimani. Hapo imetaja Muslim, mwenye kumtembelea Muislamu. Kwa hivyo anabakia katika khurfa wakati wote ule ambao yuko katika kumtembelea mgonjwa, yuko katika khurfa ya pepo, yuko katika khurfa ya peponi, hata yarjia, mpaka atakaporudi. Hii khurfatul janna masahaba hawakuielewa. Kwa hivyo wakamuuliza, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, wama khurfatul janna, na hii khurfa ya aljanna ya pepo ni nini? Qala janaha, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kujibu janaha. Na maana ya janaha ni ile sehemu ambayo kuna matunda, yani matunda yake. Yani wewe ni kama umewekwa sehemu peponi unapokwenda kumtembelea mgonjwa, sehemu ya peponi ambayo kuna matunda. Matunda na ni uzuri ulioje ya kwamba ikiwa wewe na mimi tutapata matunda ya peponi. Kupata matunda ya peponi ni lazima uwe peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atupe neema ya kuingia katika pepo yake na kula miongoni mwa matunda yake ambayo yeye mwenyewe ametuandalia. Na hii ni hadithi sahihi iliyonukuliwa na Imam Muslim katika sahihi yake. Biidhnillahi taala, katika ukumbusho mwingine tutakuwa ni wenye kuendelea kipengele kingine kinahusiana na jeneza. Hapa tutakuwa ni wenye kukoma na kumalizia kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.